I hope mko fiti, mko fine, mnapambana. So leo nataka kuwapea story moja, story moja moto sana, ngori sana. So just listen to this story. Sikiza tu hii story. So nilikuwa na best yangu dem mwenye alikuwa anashindia kunililia ati venye alimaliza kabisa na madem, hataki story na bestie, madem, mabeshte madem ni manyoks. Sasa nikamuuliza, kwani rada, what happened ndo useme hivyo? So dem akanipea hii story moja, hadi mi nikaogopa. So aliniambia alikuwa na best yake mwenye walikuwa mabeshte kutoka kitambo, walikuwa besties. Like they grew up together, high school walisoma na yeye. Hakuja kupart campus. Mmoja akaenda campus ingine, mwingine akaenda ingine. Lakini bado they were still communicating, walikuwa tu bado mabeshte ile mbaya. So dem ikakuja ikafika mahali akadate, akapata chali na akaniambia huyo chali alikuwa na do mbaya sana, alikuwa na pesa. So like huyo chali alikuwa anamtumia do, alafu anaita huyu best yake dem, wanakuja wanakula pesa, wanajienjoy, story kama hizo nini. Yeah, so okay, after some time like hakuwa anaishi na huyo chali. Chali alikuwa anaishi place fulani yenye alikuwa na work, dem alikuwa anaishi hapo tu shule around, na huyu dem mwingine alikuwa campus ingine. So akitumiwa do na huyu chali ana invite yule best yake, wana have a good time nini, wanajienjoy. So ikakuja ikafika mahali huyu dem ikapata ni kama aamini chali yake, ni kama anashuku chali yake anaweza cheat. Si hata alikuwa na cheat, anaweza cheat. So akasema atatumia best yake, like amtumie huyu dem best yake, amtume kwa chali yake, aende ajifanye anampenda, ajipendekeze kwake, aone kama atakubali, a test kama ako loyal. Si akamtuma, sijui alimtuma aje, sijui kwa simu ama alienda, mi sijui. But dem akamletea feedback, akamwambia, chali yako ameniambia haezi date, haezi nikubali, ana date seriously, ako na dem nini. Dem hakutosheka. Kamtuma tena akamwambia, hebu enda uinsist tena, nataka ni make sure kabisa huyu chali yangu ni wangu tu, haezi ni cheat. Dem akaenda akakuja na the same feedback, chali yako amenikataa, ameniambia we cannot date, yeye ana date, ako seriously in a relationship. So si akatosheka sasa. So after a period of time huyu best yake dem akapata alikuwa na ball, akampata, akajua ako na ball. Ya kufuatilia sana, sasa ni mtu mzima, so hakufuatilia sana, sijui nini nini. Yeah, so ikafika mahali akaamua siku moja acha aende akatembelee best yake, like akatembelee chali yake kwake sasa, na hakupiga simu, ile surprise visit. Surprise visit. Heish. Si akaenda sasa. Haina kwambia, dem aliniambia alifika hapo akapigwa na butwa. Yeye mwenyewe akakuwa surprised. Imagine alienda akapata yule best yake dem na chali yake kwa nyumba yake ya huyo chali yake. Wakiwa wametulia hapo. Like hadi dem asha move in kwa huyo chali. Hata ajui walianza kudate lini. Na sasa isitoshe, ball ni ya huyo chali yake. Yaani dem alishtuka. Alishtuka. Dem alikuwa anafikiria anaota. Saa akajaribu kuuliza what's happening, ni nini inaendelea hapa, mbona huyu ni best yangu, mbona sijui huyu nini nini. Chali yake akamwambia hakuna, this is, huyu ni best yangu nini. Chali yake akamwambia this is my wife na ako na ball yangu. Imagine dem aliachwa. Dem aliachwa hivyo. Hivyo tu ndio aliachwa, imagine. Dem aliachwa. Yaani alitokwa na best yake. Madem bana. Heish. Hey, enyewe hata mi nikaogopa, hata mi nikaogopa kabisa. Yeah, so like, hey, kama uko na hiyo akili. Siku hizi ni kubaya, siku hizi watu hawaogopi my friend. Siku hizi watu hawaogopi. Utatokwa, achana na hiyo ufala ati unatuma best yako. Kwanza madem, unatuma dem best yako Kuongeza sasa ako na pesa. So it means mi ni kitu ilikuja kwa akili, huyu dem wakati alikuwa anakula hizo pesa, alikuwa pia anataka huyo chali. Ni ati sasa alikuwa hakuwa ajue, anajua anaweza mpata aje. So yeye aliona tu aende, hiyo kutumwa, anatumwa akajifanya, yeye alifanya real. Na ikaingiana, na wakaanza kudate, na dem akaingia akiingianga, na akakuwa wife. Imagine huyo dem alitokwa design hiyo na best yake. So dem aliniambia kitu ilikuwa inamuuma ni ati dem huyo chali alikuwa na pesa. So alikuwa akifikiria hiyo life, yani hiyo life yenye alikuwa anaishi sasa imeisha, juu ashawapata, so hawawezi endelea kudate. So mi nikampea advice yangu. Mi alikuwa like ananiambia sana naweza fanya nini, sijui nini. Mi nikamwambia sasa yeye ajue venye atasikizana na huyu dem best yake. Alikuwa anamuokolea, anamtumia kakitu sasa wakule through yeye, venye alikuwa anakula through yeye. So guys, get warned, get warned guys.